Vikali ghasia katika kampeni hususan zile zilizoshuhudiwa katika kaunti ya Uasin Gishu.
Sasa
Aidha, Rais Uhuru Kenyatta amewarai wahudumu wa bodaboda kuwaheshimu wanawake. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anazungumza haya hapa jijini baada ya kuhudhuria kanisa moja hapa ya AICC hapa jijini. Hebu tusikize kile alichosema hususan kuhusu ghasia zilizoshuhudiwa ama ghasia zile ambazo vijana waliweza kufanya dhidi ya kinara wa ODM Raila Odinga.
Sasa kwenda kule kupiga ndege ya baba, unapiga ndege imekufanya nini? Eh? Kama kitu ingetokea hapo, hiyo jiwe iwe imeipiga huyo mzee, si hiyo ni moto ungewaka taifa letu la Kenya? Tunataka mambo kama haya? Tunataka mambo kama haya? Watu waombe kura kwa njia ya heshima na amani, si namna hiyo? Kutangaza msimamo ya mtu sio kufanya wewe ni adui yake, ni msimamo wako tu. Mimi nikisema naunga baba mkono, mimi sisemi mwingine ni mbaya, lakini kura yangu mimi najua pahali nataka iende, ama namna gani? Si hiyo ni haki yangu? Nimekosea? Nimekosea? Ni wangapi wanasema sijakosea na tutatembea hiyo safari pamoja pamoja pamoja? Namna hiyo. Unaomba kwa sababu kura ni kuo, kura ni kuo, si ndio? Na hata kwa kanisa nimelete salamu za Mheshimiwa Raila Odinga, nimelete salamu za Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambao wangekuwa pamoja nasi, lakini kwa sababu ya shughuli tofauti tofauti wako kule upande ya Turkana, huko pia ni Kenya, wakifanya shughuli zao huko, si ni kweli? Shughuli za kuunganisha taifa letu la Kenya, shughuli za kuleta wananchi wetu pamoja, shughuli za kuhubiri amani na umoja, kwa sababu maendeleo yatatokeana kwa umoja wetu, kwa sababu vile tuliambiwa na wazee wetu, umoja ndio. Angalieni watoto wetu, wasichana warembo. Jameni, kama una haja na huyo, omba, omba pole pole. Omba pole pole. Hakuna haja ya kuchukua kwa nguvu. Ama ni namna gani wenzangu? Omba, omba pole pole. Omba, na ukiomba uta basi. Ama ni namna gani wenzangu? Kwa hivyo mkirudi kwa mabarabara, si ndio? Mkirudi kwa mabarabara, tafadhali mheshimu wateja wenu ambao mnabeba. Mheshimu wale ambao wanatembea kwa mabarabara. Mheshimu wazazi wenu. Mheshimu wakina dada wenu jameni. Ama ni namna gani? Ni makosa mimi kuwauliza hiyo? Na mkitoka hapo, biashara ni yenu, mkuze biashara yenu. Mkitaka mtu tuwasaidie kwa hiyo masako yenu, tuwasaidie mjenge manyumba. Tunataka nyinyi nyote mchukue NHIF, ndio mtu akiwa na accident anaweza kwenda kwa hospitali bila malipo kubwa. Mambo haya yote tutasaidiana na nyinyi, si ndio?
Naam, kauli yake huyo Rais Uhuru Kenyatta hususan kuhusu ghasia na hata heshima kwa wanawake.